Naitwa Stone Lengai, nafanya kazi na Farm Africa kama afisa wa mradi unaitwa Farm to Market Alliance. Mradi wetu umeanza tangu mwaka 2022 na leo tuko karibu mwaka wa 4 sasa tangu tumeanza. Na leo hivi tumekuwa na mafunzo juu ya mbinu bora za kilimo ambayo mafunzo hayo tunatoa kwa wakufunzi ambao pia wataenda kufundisha wakulima. Tuna idadi ya wakulima ambayo tunapaswa kwenda kuwafundisha kule vijijini. Na hapa leo tumeungana na maafisa kilimo kutoka maeneo ambayo tunafanya kazi na wakulima na vituo vyetu ambayo tunafanya nao kazi kwa maana ya katika wilaya ya Babati mjini, Babati vijijini, lakini kwa upande wa Hanang, Kiteto na Simanjiro. Baada ya mafunzo haya wataenda pia kutoa elimu hiyo kwa wakulima kule kwenye ngazi ya kijiji. Mafunzo yatahusiana na mbinu bora za kilimo, lakini pia yatahusiana na mambo ya lishe bora kuanzia kwenye kilimo kwa ajili ya kwenda kuboresha lishe kwenye jamii yetu ambayo tunafanya nao kazi. Lakini mafunzo mengine yatahusiana na mambo ya usimamizi wa afya ya udongo kwa maana ya jinsi ya kuchukua sample za udongo, lakini pia jinsi ya usimamizi mzuri na kuweza control ile afya ya udongo ili iweze kuwa na tija kwa mkulima yule ambaye anaenda kulima pale. Lakini zaidi sana tumekuwa pia na kipengele tunaita ni mkutano, sababu vituo hivi tunavyoshirikiana pia wanafanya biashara, wanatoa huduma hizi kwa wakulima. Hivyo wanatumia muktadha huo kutengeneza faida. Ndio maana umeweza kuona baadhi ya wadau wengine ambao wameweza kushiriki kama Itracom, lakini pia watu wa Match Technologies wamekuja kuonesha bidhaa zao ili hivi vituo waweze kuchukua kama fursa wakaende kutoa kwa wakulima wao. Lengo letu sisi ni kuhakikisha huduma hizi zinapatikana kwa ngazi ya chini kwa mkulima kwa kupitia vituo vya kutoa huduma kwa wakulima. Vituo vya kutoa huduma kwa wakulima vipo kwenye wilaya zote za mkoa wa Manyara, lakini pia mkoa wa Singida na huko Morogoro. Tuna vituo katika wilaya takriban 11 ambayo tunafanya kazi.
Kwa majina naitwa Edwin Shio na nafanya kazi na shirika la FARM Africa kama mtaalamu wa kilimo. Katika kuwakutanisha wataalamu wetu, kuna watoa huduma mbalimbali ambao pia wamejumuika nasi kuweza kuonyesha kile ambacho wanafanya katika huduma zao. Kuna wataalamu ambao wamekuja ambao wanatoa mbolea ya aina mbalimbali ambazo pia ni kiungo muhimu katika kuongeza uzalishaji kwenye mazao yetu. Lakini pia kuna watu ambao wamekuja kutoa zana mbalimbali kama vile planters ambazo zipo za kupandia, za kuweka mbolea kwenye mashamba yetu, lakini pia za kufanya palizi ambazo zimerahisishwa. Lakini pia kuna ambao wamekuja na teknolojia ya kunyunyizia sumu, dawa, mbolea kwenye maeneo yetu kwa kutumia hizi ndege nyuki, ambayo pia itarahisisha wakulima kuweza pia kuokoa muda wao na kutumia kiwango sahihi cha kiuatilifu au mbolea katika mazao au katika eneo ambalo amekusudia kufanya hivyo. Lakini pia itasaidia kwenye wale ambao wanalima mpunga, wengine wanalima alizeti, hasa kipindi ambacho kunakuwa na ndege vamizi wengi. Pia hii ndege nyuki ina uwezo pia wa kunyunyuzia na kuondoa wale wadudu ambao wanaweza kuathiri mazao yetu.
Jina naitwa David Thomas Libent, natokea wilaya ya Simanjiro. Mimi ni mtoa huduma, lakini vile vile ni mkulima kiongozi. Nimenufaika, kwanza nimenufaika kwa sababu tunafundishwa mambo mengi. Tumefundishwa jinsi kwanza ya kuandaa shamba. Nimenufaika, nilikuwa sijui kwamba unatakiwa ufanyeje, kwa sababu nimepata zile process za kwamba natakiwa nianze hivi na hivi na hivi mpaka kufika wakati wa mavuno. Lakini nimefaidika kwamba natakiwa tulime kilimo cha tija, nalima na nili sehemu ndogo, lakini unalima kitaalamu zaidi. Lakini vile vile nimenufaika kwa sababu inatufundisha jinsi ya kukutana na wadau tofauti tofauti, lakini na jinsi ya kupata soko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.